Neno ni nani? Vitu vingine vyote vitapita, lakini Mungu hatapita. Kwa hiyo tunapokaa hapa tumekusanyika, hatujaja kwa ajili ya kukutana na mtu, ila tunataka tukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kukutana na Mungu leo. Tamani kumsikia Mungu katika maisha yako, ili Mungu akakuishe tena, akakupe nguvu mpya, akakusimamishe tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaitie nguvu mifupa yako, akakuamshe. Tamani kumsikia Mungu ili Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katibu alikuwa anazungumza huko kwamba kuna wagonjwa. Mimi nataka, unajua, hebu tukazane, tukae pamoja na Mungu, ili ukikaa pamoja na Mungu hutakuwa na wasiwasi juu ya chochote, hofu haitakuwepo. Kichwa cha somo ambacho tunaweza tukatembea nacho, unaweza ukaandika hatua 7 za kutembea katika maisha mapya. Hatua 7 za kutembea katika maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya kwanza ule mstari wa 27. Kama mwana wa Mungu kuna hatua ambazo Mungu anataka utembee kwa maelekezo. Kama watu walikuwepo asubuhi, lile somo tuliokuwa tunasoma tunajifunza asubuhi. Hivi mimi najiuliza, kama yule kijana alipoambiwa na mtumishi kwamba kisha kumpaka mafuta yeo kimbia, kama angeamua kukaa, kama angeamua kwanza ngoja ninywe chai, kama angeamua yeye mwenyewe akasema kwamba si nimekuta wanapika na wachinja na kuku, ngoja nitulie kwanza. Hivi waza nini kingetokea? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wana wa Mungu tunahitaji kupokea maelekezo na kuyatekeleza ili yatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Amen. Unakumbuka nabii kijana na nabii mzee, si ndio? Nabii mzee akamdanganya nabii kijana. Wakati nabii kijana ameagizwa na Mungu aende akatekeleze jambo kisha arudi alafu asile chochote, yeye akashawishika na nabii mzee akamdanganya, akakubali maelekezo ya mzee ambayo sio neno la Mungu, akala chakula wakati Mungu alimkataza, na kilichotokea mnakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile safari yake alifika, aliishia wapi? Simba ni mla nyama, hakumla yule punda wala hakumla yeye, alichoishia kumlalua na kumuua na kumwacha, kwa sababu neno la Mungu lazima lifanyeje? Lisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Haleluya. Sasa.